Banda mchana tuliona taarifa pale, kuna nyota ameshushwa jana, kuna manyota wengine walishushwa juzi. Kumekuwa na taarifa nyingi sana za usajili, na mwenyewe ulizungumza kupitia media ya Simba kwamba wanakuja mastraika, wanakuja na vitu vingine vingi. Nini ambacho mnafanya ili kuhakikisha kwamba ule ubora wenu ambao mliusimamia misimu kadhaa nyuma unarejea kwenye piki yake, licha ya kukosa ushindi ama ubingwa wa ligi kwenye misimu kadhaa?
Leo tunayo furaha kubwa ya kumtambulisha mshambuliaji wetu mpya asiyekosa magoli Bwana Steven Mukwala ambaye ni raia wa Uganda na amesaini kandarasi ya miaka 3 ya kuitumikia Simba Sports Club. Steven Mukwala ni aina ya mshambuliaji ambaye alikuwa anahitajika Simba Sports Club, na baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu na kumfanyia deep scouting, tukajiridhisha kwamba Steven Mukwala anafaa kuja kuitumikia Simba. Ziko sababu nyingi za kumchukua Steven Mukwala. Kwanza ni uzoefu wake na soka la Afrika Mashariki. Mukwala ametokea hapo Uganda, amecheza Vipers, na kwa mantiki hiyo manake analifahamu vema soka la Afrika Mashariki kwa sababu amekulia Afrika Mashariki. Hivyo utakapomleta Tanzania hatokuja kushangaa chochote, manake akifika na kazi moja kwa moja. Na kwa aina ya mabadiliko ambayo Simba Sports tumeyafanya, tunataka matokeo ya haraka, na matokeo ya haraka lazima upate watu ambao ni familia na mazingira husika. Kwa hiyo kwa Steven Mukwala hiyo ni moja sababu ambayo imetufanya tumlete. Lakini Steven Mukwala analifahamu vyema soka la Kiafrika. Amecheza Ghana, anafahamu soka la Afrika Magharibi, ushindani wake na ugumu wake na changamoto zake. Kwa hiyo kumleta unyamani Steven Mukwala, mtu ambaye tayari ana exposure ya soka la Afrika, ni mtu ambaye anakuja kuisaidia Simba moja kwa moja, lakini sio mchezaji wa panda shuka, mchezaji ambaye anakuwa kama maonesho ya Sabasaba, mwaka huu yupo, mwakani tena mpaka mwezi wa saba. Steven Mukwala ni mchezaji ambaye kiwango chake hakipungui, yaani ubora wake ni ule ule. Tumemfuatilia kwa muda mrefu, na ukiangalia Steven Mukwala sio mfungaji bora wa ligi ya Ghana akiwa na Asante Kotoko, ni mfungaji bora wa pili. Maana yake ni kwamba ana uwezo Steven Mukwala kwa ubora aliokuwa nao akakupa magoli 15, magoli 13 kwa msimu mmoja. Sasa Steven Mukwala akija kukutana na mamafia wengine pale Simba Sports, wakina Kibu Dennis, wakina Joshua Mutale na mafundi wengine ambao wanakuja Simba Sports Club, msimu ujao utakuwa ni msimu wa neema Simba Sports Club.
Ukizungumzia msimu wa Nehma umesema kwamba kuna watu wengine watakuja. Nikikumbuka statement zako mbili kadhaa nyuma ulisema kuna watu wa maana kabisa wanakuja Simba Sports Club. Ni maeneo gani mnaboresha pale? Naona salimiana na Gau, mtu wetu wa marketing. Yes.
Tunaboresha maeneo mengi sana. Mpaka sasa bado hatujamtangaza beki ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka. Mpaka sasa bado hatujatangaza maeneo mengine mengine ambayo tunakwenda kuboresha. Kimsingi ni kwamba wachezaji tuliowasajili na tuliowatambulisha bado idadi kubwa hatujawatambulisha. Kwa hiyo wanasimba wakae mkao wa kufurahi, tunashusha mashine za maana kweli kweli kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Msimu ujao utakuwa ni wa neema kiasi gani uwanjani kwenye kurejesha heshima yenu wana Lunyasi? Nini ambacho viongozi umekaa kwa pamoja, kwa sababu kulikuwa na mabadiliko hapa katikati, tumeona Mo Dewji amerejea tena na vitu vingine.
Msimu ujao ni msimu wa mambo makubwa unyamani. Kwanza tumefanya maboresho makubwa kwenye eneo la utawala. Amerejea pale kitini Mohamed Dewji Tajiri, na kila mmoja anafahamu nguvu ya Mohamed Dewji kwenye kusimamia jambo lake na kwenye kuisimamia Simba Sports Club. Kitendo cha Mohamed Dewji kusimama pale kuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni turufu hodari kweli kweli kwenye kuipelekea Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo tumerekebisha, lakini tumeongeza wajumbe wazoefu na wajumbe katili Kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club yuko mtu kama Mohamed Nasor Kigoma, yuko mtu kama Crescentius Magori pamoja na wajumbe wengine mahiri kwenye kuisimamia Simba Sports Club. Baada ya hapo tukaja kufanya mabadiliko makubwa kwenye timu, tukaondoa baadhi ya wachezaji ambao tunaamini hawana mchango na Simba yetu
Mliowaondoa wote
na tumeleta wachezaji wengine kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya mnyama.
hapo kwenye kuwaondoa, ni kweli wote mliowaondoa walikuwa hawana mchango kwa Simba yenu?
Ya kila aliyeondoka Simba hakuwa na mchango na Simba kuelekea, na tutakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali, matukio ya kuvutia, matukio ya kupendeza, matukio ya kibunifu, matukio ya hamasa, matukio ya kuwafanya watu wajisikie wembelu wembelu kuelekea katika tamasha letu. Na safari hii tutakuwa na matukio mengi mazuri ya kuvutia ambayo kila mwana Simba atavutiwa kuja. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kumaliza kuuza tiketi mapema tuwezavyo. Msimu uliopita tuliweka rekodi, tulimaliza kuuza tiketi siku mbili kabla. Safari hii tunataka siku 3 kabla tiketi ya Simba Day iwe imemalizika, na tutaanza kuuza tiketi wiki 2 kabla ya Simba Day.
Sawa sawa. Wewe mwana Simba unayesikiliza kupitia Bao la Asubuhi au Sport Venue, unaweza kuungana hapo na wanasimba wenzako kutoka tawi lililopo. Na nini unawaambia wanasimba ambao labda hawajafahamu pengine utaratibu wa kuungana na kuandaa kitu ili watume klabuni?
Wanaotuma wana namba yangu tu binafsi, wananitumia. Unajua mimi namba yangu ni kama namba ya polisi au kama namba ya TANESCO au kama namba ya fire. Kila mtu anayo.
Kila mtu anayo na unapokea vizuri.
Kuna muda nachoka lakini nachuna. Kwa hiyo wanatuma. Mtu akishaandaa tangazo lao bana semaji hilo na natuma. Kwa hiyo kwenye matawi, na mimi niwaambie mwana Simba, hauna sababu yoyote ya msingi ya kukufanya kuacha kuja Simba Day. Yaani kama wewe ni mwana Simba, jambo la kwanza ambalo unapaswa kushiriki kwa 100% ni Simba Day. Kwa hiyo kila mwana Simba anayenisikiliza atambue ya kwamba anao wajibu wa kuja Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Hivi hao wana Simba ambao ama washabiki wa mpira kwa ujumla, kwa sababu ni washabiki wa mpira ambao mimi nimewashuhudia wote kwa ujumla, ambao huwa wanahamaga kutokana na matukio, unawaambia nini? Kwa sababu mimi binafsi naona kama
Afanyaje?
wanahama kutokana na matukio, labda wakati huu labda timu hii inafanya vizuri wanahamia huku, timu hii inafanya vizuri wanahamia huku, wanakuepoki mara kwa mara. Huwa unaweza ukawaambia nini?
Au ni matahira?
Asante sana Ahmed Ally, karibu sana Bongo TZFM.
Asante sana.
Asante. Unazungumzaje bao la asubuhi wewe?
Bao la asubuhi. Yaani bao la asubuhi. Technically bao la asubuhi ni tamu. Kwa sababu umeamka na uchovu pale, alafu unapata bao la asubuhi kwa maana ya kipindi. Si kwa maana ya kipindi. Kwa hiyo unaamka unakutana na taarifa mbalimbali za michezo. Unapata vitu vizuri.
Wow, nzuri sana. Mimi ushuke pale kuelekea hiyo.
Nitakuja hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Haya, mtazamaji na msikilizaji wa Bongo TZFM, huyo ni Ahmed Ally, naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Luambano nyuma ya kamera. Bye bye. Yaani TCRA inataka waniki. Ile mbali kwa